Za wakati huu, habari za muda huu, ndugu zangu, nimekuja kuzungumzia tena swala moja ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni ripoti kutoka katika mashirika mawili makubwa kuhusiana na mabadiliko ya mzunguko wa kasi ya dunia na mabadiliko ya saa visekunde fulani katika mzunguko wa maisha ya dunia. Kwanza ni mashirika mawili ambayo shirika la kwanza linaitwa ni shirika la IERS, yani International Earth Rotation and Reference System. Hili ni moja kati ya shirika ambalo limetoa taarifa kuhusiana na mabadiliko ya mzunguko wa dunia na siku kadhaa, yani tarehe 9 na tarehe 22 kutakuwa ni siku fupi sana duniani, miongoni mwa siku ambazo zitakuwa ni masiku mafupi sana. Lakini shirika jingine ni shirika la US Naval Observation. Hawa pia ni shirika miongoni mwa shirika ambalo linadili na mzunguko ya rotation ya dunia na solar system. Haya masuala kabla sijaongea be free, kwa nini haya yametokea, nishazungumza sana kwenye makala zangu za Human Hits. Nimeelezea sana umuhimu wa muda, ugunduzi wa muda, lakini pia siku, tarehe hizi, lakini mwaka, mwezi vina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu. Na hapa kabla sijaenda kuzungumzia kwa undani, labda niwaambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikatufungua. Kwanza tunatakiwa tuelewe vitu vyote ambavyo vipo katika ulimwengu huu. Kuna kwa mfano, sisi tunaenda shuleni tunasoma kitu kinaitwa science, si ndio? Science kwa maana ya chemistry, biology, fizikia na masomo mengine mbalimbali. Haya masomo haya chemistry, biolojia, fizikia na masomo mengine, kwanza unatakiwa ujue haya masomo yote ni masomo ya kiroho. Haya masomo yote ni masomo ya kiroho haya. Kwa hiyo unapoona wanasayansi au unaposikia sayansi, kwa akili ya haraka haraka isikutoe nje ya mstari. Sayansi ni masomo ya kiroho, ni kipengele katika vipengele vichache sana katika masomo ya kiroho. Ipo siku nitakuja kuelezea kwa undani kuhusiana na hili. Sasa twende kwa haraka haraka be free ya jinsi hali yenyewe ilivyo. Haya mashirika yametoa hii taarifa ikiwa kama kuwaambia watu jinsi mwenendo wa dunia namna ambavyo unavyokwenda. Niliwahi kusema masaa haya, sekunde hizi, masiku haya yanahusiana na mzunguko wa sayari. Sayari muhimu ambazo unatakiwa kuzijua, sayari muhimu unazotakiwa kuzijua zilizopo katika mzunguko wa solar system yetu sisi.